Tumuombe Mungu atufariji katika uzee wetu. Wakati mmoja nikiwa katika parokia moja, nikiwa kijana wa kanisa, tukapanga kama kanisa kutembelea mji wa wazee. Ni sehemu ambapo wazee wakongwe sana wanawekwa pale na wanahudumiwa na shirika moja la kanisa Katoliko. Basi tulipofika mahali pale, tulikaribishwa na masista, tukaelezewa historia mbalimbali za wazee na jinsi wameishi mahali pale wakihudumiwa katika sala. Wengine wamefika kiwango hawajielewi, inabidi waoshwe, wavishwe nguo. Lakini baadaye tukatambua ya kwamba baadhi ya wale wazee si ati tu hawana familia, lakini wengine wana familia tena zenye uwezo, lakini kwa sababu wamefika kiwango hawajielewi, hawezi kujisaidia wenyewe, na familia zao ni watu wa shughuli mbalimbali, basi wameweka mahali pale na wanaweza kukaa hata mwezi, miezi miwili, wakawatembelea mara moja. Basi wazee wale wanakaa kana kwamba wale masista ndio wazazi wao. Basi baada ya kutazama jambo lile, kwa sababu nilikuwa tayari nimefanya mikakati ya kuingia chuo cha Biblia, nikajiuliza, je, mwito kama huu wa kuwafariji wazee niko nao? Maana Mungu anahitaji wewe na mimi tukajitoe kuweza kufariji wenzetu. Maana hata siku moja wewe na mimi tutakuwa wazee. Tujiulize, tunafariji wazazi wetu? Na sisi katika uzee wetu tunatumaini kweli watoto tulio nao, ndugu tulio nao wataweza kutufariji wakati tumeshindwa kujikimu kimaisha na kujihudumia? Wapendwa watu wa Mungu, tumuombe Mungu sana, maana imekuwa kama desturi watoto kushindwa kufariji wazazi wao katika uzeeni. Tumuombe Mungu sana atusaidie katika uzeeni tukapate faraja ya Mungu, atuletee watu watakaotufariji. Na leo we na mimi tukiwa na nguvu, basi tumuombe Mungu atusaidie kuwa chombo cha kufariji wengine. Tusisahau wako watu wanaohudumiwa na mashirika mbalimbali. Ikitupendeza kuwasaidia, tuwasaidie tukijua ya kwamba tunafanya huduma ambao Kristo alituitia. Na wakati wetu pia tutakapohitaji msaada, Mungu atatutumia watu wa kuweza kutufariji. Mungu akusaidie wewe na mimi katika uzeeni mwetu, akatupe faraja.